Juma Shaban amezungumza na Oliver Sef wa website UFC kuhusu kukua kwa soka la Tanzania. Juma Shaban Soda ya Bemba kazungumza vitu vingi kwa uchungu. Juma Shaban amesema soka la Tanzania limekuwa zaidi kwa sasa na wachezaji wa Tanzania hawatamani kwenda Kongo kama ilivyo zamani kipindi cha Mbwana Ali Samatta alivyokuwa anafanya vizuri Kongo kipindi kile TP Mazembe, isi vita za moto. Wachezaji wengi wa Tanzania walikuwa wanaambiwa pambana na wakacheze Kongo kama ilivyo kwa Mbwana Samatta. Juma Shaban amesema soka la Kongo DRC kwa sasa linatia hofu. Wachezaji wengi wa Kongo wanapitia kipindi kigumu. Juma Shaban amesema wizara ya michezo chini ya Kabulo Mwana Kabulo wana kazi ya kufanya ili kuweka sawa tena kasi ya soka la Kongo DRC. Bongo tumewaacha mbali. Juma Shaban anadai hakuna uratibu na uendeshaji bora wa ligi ya Kongo na kupinduka juu chini kwa ukubwa wa soka Kongo kumetokana na kufeli kwa uratibu na uendeshaji bora wa soka la Kongo. Pamoja na nchi hiyo kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa na ni nchi kubwa, lakini kama hawatakubali kubadilika, hawapaswi kuwa na matumaini yoyote ya kuweza kutoboa tena kurudisha ile hadhi ya soka la Kongo kama ilivyo miaka iliyopita. Juma Shaban anasema kwa sasa wachezaji wa soka Tanzania hawana tena ile shauku wala matamanio ya kwenda kucheza Kongo, kwa sababu Tanzania timu za ligi kuu zinapata faida yake ya matangazo. Kwa hiyo angalau hata wakiangukia timu yoyote maisha si magumu sana kama ilivyo Kongo kwenye timu zake, ambako mambo yake ya matangazo, mgawanyo wake ama kile ambacho anakipata ni tofauti kabisa na hapa Tanzania. Na anasema kuwa hakuna mambo ya mechi kuahirishwa hovyo kama ligi ya Kongo DRC. Anasema ligi ya Tanzania wanajitahidi kuheshimu ratiba, wanaheshimu ratiba, wanafuata sheria na kanuni zao za soka na ligi. Anasema hiyo ni tofauti kabisa na ligi ya Kongo DRC, ambako watu hawaheshimu kabisa soka na wana vipaumbele vyao, ni kufanya wao ambacho wanakitaka, lakini hakuna adhabu yoyote unayopata. Ni anasema viongozi wa soka Kongo wana vipaumbele vyao, kwa mwisho wa siku mchezo wa soka unakuwa huheshimiki ama upiti katika njia ambazo yeye Juma Shaban anaziona katika ligi ya Tanzania. Inawezekana wewe huoni, lakini Juma Shaban anazungumza wazi na mwanahabari Oliver Sefu wa website ya UFC. Nani atatamani kuja Kongo kama enzi za Mbwana Samatta? Kwa sababu sasa ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Wachezaji wa Tanzania watatamani vipi kurudi DRC? Juma Shaban anasema viongozi wa soka Tanzania wanajua namna ya kuweza kuwatunza wachezaji na kuwahudumia vyema. Ndio maana Juma Shaban anasema yeye binafsi ana furaha sana kucheza Tanzania. Anasema Tanzania kuna umakini mkubwa sana hadi kwa viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa hiyo Juma Shaban kamwaga di maua kwa viongozi wa TFF. Juma Shaban ambaye ana mkataba na Yanga mpaka 2024 amezungumza pia kuhusu kosa ubingwa kombe la shirikisho. Amesema ni kanuni tu za soka ndizo ambazo ziliwahukumu, lakini kama wachezaji walijitoa mpaka tone lao la mwisho kuweza kufanya kila wawezalo kuweza kupata taji la kombe la shirikisho. Pia ameisifu timu ya taifa ya Kongo hivi sasa, anasema imebadilika sana, kuna umoja na kocha Sébastien Desabre amelifanikisha hilo. Sasa hapa niko na nyota wawili wa soka hapa nyumbani Tanzania wa zamani. Nitaanza na Ramadhani Kampira. Kwa upande wake amepokeaje kauli ya Juma Shaban? Kisha nitakuja kwa Kamba Lufo, nyota zamani wa timu ya Simba. Tuanze kwako Ramadhani Kampira.
Sasa unajua tatizo, mimi sisemi kama ni vibaya, sawa, kwa sababu ukiangalia sana hawa wachezaji wa nje ndio wameinogesha ligi, si ndio bwana?
Naam.
Ndio wameinogesha ligi yetu. Sasa mimi nataka kusema kwamba kiukweli mimi binafsi yani nilikuwa napenda sana wachezaji wa Tanzania wawike, tutengeneze vizuri timu yetu ya taifa, lakini sasa kama imetokezea hivi basi hamna jinsi. Na ni kweli kama unachosema kwamba Kongo sasa hivi hamna kitu. Hata yule nani anatamani kurudi, mchezaji wetu alikwenda kule kutoka Geita Gold, nani huyu?
George Mpole.
Anaenda kule anatamani kurudi nyumbani acheze ligi nyumbani, kwa sababu ligi Bali sasa hivi ni ligi kubwa katika bara la Afrika na ligi nafikiri ni ya kwanza katika jangwa la Sahara. Kwa hiyo inavutia wengi, watu wengi sana. Na Kongo, na wewe unajua mambo ya Kongo kwamba akiona mahali anafikiria vizuri basi hawezi kuondoka hata kwa nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Juma Shabani Soda Bemba pia amesifia ratiba ya ligi ya Tanzania ibadiliki badiliki kama Kongo ambao wanabadilisha ovyo, na akisema viongozi wana vipaumbele vyao vingine sio kabumbu.
Kuna lazima ni mkweli kwamba TFF imefanya kazi kubwa sana, umeelewa? TFF imefanya kazi kubwa sana na uzuri wa TFF imevuta wadau, imevuta sana wenye taaluma yao, yaani watu wanacheza mpira, umeona bwana, na imevuta wataalamu ambao kwa namna moja au nyingine wamepitia vizuri kabisa tasnia ya soka. Kwa hiyo ndio maana hawapati tabu sana. Kwa mfano ile kamati ya ligi nini inapanga ratiba ya ligi, kamati ya ligi inaitwaje?
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi iko vizuri, kaka yetu huyu bwana mdogo wetu nani huyu anafanya kazi vizuri sana kwa ufasaha kabisa. Umeona bwana? Na ndio maana inapoambiwa ligi bora, maana yake bwana wanachunguza kila kitu, wanaangalia kila kitu. Umeelewa? Hawaangalii tu watu wanachezaji mpira pale uwanjani, hapana. Wanaangalia kila kitu mpaka kwenye administration wanaangalia kukoje. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema kwamba labda niungane na Juma Shabani, ni kweli kabisa anachosema Wakongo, na sio Wakongo tu, wachezaji wengi watu kutoka nje wanakuja hapa. Na labda moja ya kwambia, wakati wa usajili wa ligi ya Tanzania, wakati wa usajili ukianza, njoo Leaders utakuta wachezaji wanatoka Kongo, Ivory Coast, Ghana, utakuta pale. Utakuta wachezaji kule Mwananyamala, watu wa kibao, unaenda uwanja wa Ukombozi utakuta wachezaji kutoka nje wote wanakuja. Umeona bwana? Kwa hiyo ligi yetu ya Bongo imekuwa na mvuto mkubwa sana, na mimi nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Karia amejitahidi kwa kiasi fulani.
Juma Shabani amepigilia msumari kwamba ligi ya Kongo inatia hofu na mashaka kama inazama. Enzi za Mbwana Samatta kutamani kwenda Kongo zimeisha. Watakuja wengi. Ramadhani Kampira, wachezaji wetu wamejiandaa kwa hili.
Sasa mimi nasema kwamba wachezaji wetu nao wakazane tu. Nafikiri itakuwa ni changamoto kubwa hiyo kwa wachezaji wa Tanzania. Hiyo itakuwa ni challenge kwa Watanzania. Umeelewa?
Tumemsikia hapa Ramadhani Kampira akizungumza kile ambacho Juma Shabani amekizungumza Kongo, kwa maana ligi yao inatia hofu ya Bongo ikizidi kupanda zaidi kutokana na namna ambavyo tunajitahidi kukua. Lakini vipi kwako Kamba Lufo, wachezaji wetu wamejiandaa wa Tanzania?
Wajiandaa na wachezaji wengi washajiandaa sasa hivi, washaona maprofessional wengi wako Tanzania wanakuja kucheza hapa. Najua kabisa vijana wetu wa Tanzania wamejiandaa vya kutosha kabisa kupambana nao, pata nafasi zaidi, fanya mazoezi ya ziada ya walimu wao wanaopewa kwenye klabu zao, na wenyewe lazima wajitoe mazoezi ya ziada. Unajua kuna mazoezi ya ziada yani, kujitoa zaidi, mimi na hakika, kwa sababu wana Tanzania tuna vipaji sana vingi sana, zaidi ya wachezaji kufanya mazoezi. Mazoezi ndio kila kitu. Kwamba wewe una kipaji basi ndio kipaji chako kitakusaidia ili maisha yako ya soka yaendelee. Hapana, lakini mazoezi ndio kila kitu. Unajua ukifanya mazoezi na kipaji, basi maisha yako ya mpira yatakwenda vizuri, utasaidia klabu yako na wewe mwenyewe utajisaidia kuwa kwenye soko zuri la kufanya biashara na kununuliwa na klabu mbalimbali au kugombaniwa na hapa nyumbani na nje ya Tanzania.
Kamba Lufo, mahitaji ya timu zetu hizi za Simba na Yanga na timu kubwa za kimataifa ambazo zinashiriki kama Azam FC ni kutaka wachezaji ambao wanatoa kitu katika mashindano ya kimataifa, kitu ambacho kimeonekana kimeshindikana kwetu, na ndio maana tunaingia katika soko kutafuta wa nje.
Mimi bado na uhakika kabisa uwezo. Nataka sasa hivi wajitambue, lakini washaanza kujitambua kwamba wanajua sasa hivi wachezaji wengi wa nje wanakuja hapa wanacheza, na kuna wengine wanakuja wanacheza viwango vyao vya kawaida sana, lakini Watanzania wana vipaji vya hali ya juu sana. Mimi nawashauri sana vijana wetu wajitoe sana, wajitoe sana. Unajua mchezaji mpira, unajua nataka lazima ujitoe, ujitambue kwamba mimi nataka nifike. Lazima uwe na malengo, lazima una kucheza kwenye klabu kubwa duniani hapa Tanzania au nje ya Tanzania. Lazima uwe sawa. Naona kama hujakuwa sawa basi utakuwa ndio hivyo kila siku. Mbili umekaa nje, anachukua nafasi mtu professional huko kutoka Kongo au kutoka nchi nyingine jirani hapa ndio wanatawala. Lakini mimi naamini kabisa Watanzania wana vipaji vya hali ya juu sana kuzidi hata wachezaji wengine.